Chagua jembe si mkulima, msemo ambao si geni kwako mpenzi mtazamaji. Na kazi ni kazi, hakuna kazi inayosemekana kuwa ni jinsia ya kike au ya kiume. Ahlan wa sahlan wa marhaban popote ulipo mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi cha KulicheleWanawake. Na leo hii anayetufungulia jamvi letu si mwingine bali ni Farida Khamis, ambayo kazi yake ni kupeleka teksi hapa jijini Nairobi ili kuikimu familia yake. Na kusihi ungane nami kuanzia sasa hadi tamati ili unufaike, ufaidike na upate motisha kupitia maisha ya Farida Khamis. Pia unaweza kuungana nasi katika mitandao ya kijamii ambayo Facebook ni AlhudaTV, Instagram alhuda_tv na Twitter alhuda_tv. Usisahau kuwa hashtag MarufukuKukataTamaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you? Finally, mashallah. How have you been?
I'm okay, karibu.
Ah, shukran. Kwanza naomba ujitambulishe kwa mtazamaji pale nje, wewe ni nani na unafanya kazi gani?
Naitwa Farida Salim Khamis, naishi mtaa wa Kibra na mama ya watoto 5.
Labda Farida, utueleze kuwa siku yako inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi?
Haswa mimi ni dereva wa online taxi, ambapo ni Uber, Taxify, Little Cab, Anisa, Taxinet, yote nimeichukua mimi. Lakini siku yangu huanza saa 6 ya usiku. Mimi huweka alarm yangu, naamka saa 6 usiku, ikifika saa 7 kama sijapata request yoyote, mimi hutoka nikienda hadi Kilimani niweze kupata request. Sana sana utanipata nafanya request za to the airport ama kutoka airport. Kisha narudi saa 11 kuja kutayarisha wanangu kuwapeleka shule. Kishawapeleka shule tena naendelea na kazi mpaka saa 6 saa 7 hapo naja nyumbani kupumzika.
Farida, umetueleza kuwa wakati umetoka kazini umekuja nyumbani saa 6 mchana kwa mapumziko. Je, huwa application unaifunga ama unaiacha vile on ndo pia wateja, cause ni wakati wako wa mapumziko, wateja huwa pia lazima watakutafuta. Huwa unachukuliaje?
Wakati ambapo najua ninafunga kazi huwa najielekeza kuja nyumbani, huwa naeka destination, wanaita destination. So na set destination to my home in Karanja Road. So saa hiyo naweza pata mteja from where I am, kutoka mahali niko, alafu mpaka hadi nyumbani. Saa zingine mi hukosa, inategemea na uchovu ambayo ninayo. Nikiwa mchovu sana huwa naamua kwenda offline ndo niweze kufika nyumbani.
Farida, umetueleza kuwa huwa unaanza saa 6 usiku. Je, wakati huo watoto wamelala? Je, ile wakiamka watafute mama yuko wapi? Ushawahi kuambiwa kuwa labda kuna watoto wanalia, wanakutaka, wanakutafuta? Naomba utueleze hiyo hali hiyo huwa uko namna gani?
Nashukuru watoto wangu huwa si rahisi waamke usiku. Lakini kila wakiamka usiku niko na mwanangu wa pili ambaye yuko form 1, huwa yuangaliza mwenzao huyu mdogo, ambapo ni kadri sana uweze kupata wameamka. Naam.
Na je, huwa wanafikiria nini wakijua mama yao labda ni taxi driver? Unawapatia motisha wa aina gani?
Naam, wamejua hata sana sana wao hunikumbusha, "Mum, leo ni siku ya kazi, unaweza toka uende ukafanye kazi, si tutaangalizana." Naam.
Sasa wale wakubwa ndio wenye kuangalia wadogo.
Naam, naam.
Mashallah.
Nashukuru alhamdulillah.
Naam. Na ile sasa ukiwatayarisha ni maneno gani ambayo unawaambia ya motisha kama watoto wako, kama wewe mama yao?
Kama mzazi, hakuna mtu ambaye hataki watoto wake wema. Mimi ile kitu mi huwaambia zawadi yenye nitawapatia ni masomo. Hii kufanya kazi usiku, si kwa upendo wangu, kwa mapenzi yangu ya kwamba nataka kufanya kazi usiku. Lakini nafanya kwa sababu ya kuweza kwa kujikimu kimaisha, waweze kwenda shule, naweza kuwalipia hospitali, ama pia kuwanunulia chakula nyumbani ama mavazi yao. Lakini sasa sana sana mi hukaa nikizungumza nao waweze kufanya bidii kwa masomo yao, sitaki wawe kama mimi. Ingawa wao hupenda sana, hufurahia mama wao anafanya kitu, mama wao huonekana mahali fulani, lakini singependa wakuwe kama mimi, wakuwe hapa. Na ningependa wasome zaidi, waweze kujikimu, yani wafike mahali ambapo ni zaidi yangu mimi.
Na huwa je, unaenda nao katika gari lako ile kutembea, pia uwaoneshe kuwa kazi gani mama yao wanafanya?
Naam, ikifika Jumapili sana sana, mara moja kwa mwezi ama shule ikifungwa huwa tunatoka, tunaenda, tutadrive, tutaenda for a long drive, ama saa zingine niwapeleke tu nje kula, ama hata saa zingine mi husacrifice kama siku tatu nne niwatoe twende hata kama ni nje ya Nairobi.
Waone kitu.
Rukia, ona huku kwetu Kibra, kuna maduka, tuko mpaka na Garissa Lodge ndogo. Garissa ndogo ya kweli hii hapa, tuna supermarket. Alafu the sweetest part of it, tuko na koti.
Mashallah.
Yes.
Na vile watu wanaogopa sana Kibra, wanaogopa kuja kwa sababu ya negativity na nini.
Ai, hata hii Kibra ni tu wewe mwenyewe, yaani ukielezewa kama wewe ni mtu mwoga utaogopa, lakini sasa huku kwetu si tushaizoea and it's the safest place to be.
Na umelelewa huku, umezaliwa huku.
Nimezaliwa hapa hapa, nimelelewa, nimesomea Shadrack Kimalel, nikamaliza Shadrack Kimalel nikienda Lang'ata High School. So mi ni mkaaji wa Kibra.
Na watu wa mtaani ama wale watu uliosoma nao, walimu wako, ukiwaona wapatia ride bure ama walipishi?
Ai, biashara lazima mtu atoe pesa bale.
Na je, Farida, wale watu ambao sasa umesoma nao hapa mtaani wakikuona, huwa unawapatia ride bure ama unawalipisha?
Watu wale ambao nimesoma nao, mashallah wanaelewa hii ni biashara. Lazima watoe pesa, lazima wainue yani mtu wao. So hakunaga mambo ya bure kwa biashara, hata wewe waelewa ama ni aje?
Na Farida, pengine kitu ambacho kilichokupelekea wewe kuwa dereva wa teksi?
Mwanzo kabisa mi kuchagua kazi hii ni maisha ilivyo. Maisha ilikuwa ngumu. Kuna wakati maisha haikuwa vile nilikuwa nategemea. Nikaona mimi napenda sana kuendesha gari, na tayari nilikuwa nimeshaonana na watu wa Uber ambao nilikuwa nikiwauliza vipi biashara hii, mtu anaweza anza vipi kama hana gari. Wakaniambia ndio, as long as uko na PSV unaweza anza hii biashara. So nikaenda nikajiregister kwa hizi online apps, nikatafuta partner. Kuna wenye ambao walinipatia hadi partners, nikaanza nao mapartner. Kwanza nilianza ku earn on commission, yani kulipwa kwa commission, ile kazi nafanya napatiwa 20%. Nikakuja kuona kuwa natumika sana, naweza fanya kazi halafu ile pesa nakuja kupata jioni ni kidogo. Samani, hii barabara yetu ina bumps kiasi kiasi.
Bado barabara iko katika harakati ya kutengezwa.
Yatengezwa tu polepole, twashukuru hata hivyo siku hizi tuna barabara, tuna taa. Hii si ile Kibera ya kitambo. Kwa hivyo nilikuwa nakuelezea, nilianza kupata kazi, kupata mshahara wangu kwa commission 20%. Baada ya muda nikakuja kugundua kwamba afadhali nichukue gari kama ile ya kukomboa. Wakomboa kwa siku walipo 2000 ama 1500. Sasa hapo ndo nilianza nikaishika kazi vizuri. Sasa hii ni mwaka wa pili kutoka nianze.
Na je, wateja wako huwa ni wanawake peke yake ama pia wanaume?
Mi wasichagui mwanamke ama mwanaume. Kazi ni kazi, bora tu ile uaminifu na pia ile heshima. Mi huamini ukijiheshimu pia wewe utaheshimiwa. Kwa hivyo mi huwachukua yeyote yule ambaye anakuja, madamu ana heshima zake, mi niko radhi kumpeleka popote atakapo.
Na sasa ni mwaka wangapi Farida wewe kuendesha gari?
Huu ni mwaka wa 14 kutoka nijifunze gari, na nilianza polepole nikiendea watu gari Mombasa, saa zingine nawapelekea watoto wao shule. Ikawa tu yani mazoea. Ikawa ni mazoea. Sasa hii ni mwaka wa 14 kutoka nianze.
Kitu ambacho unaipenda.
Kabisa. Kuendesha gari ni kitu ambacho nimekipenda sana, maanake babangu alikuwa pia dereva kwa Ministry of Agriculture. Sasa niliona, nilikuwa tu napenda kutoka udogoni hadi nilipojaliwa nikajifunza. Sasa niko barabarani. Na
Wakati je, mteja ameitisha kama vile mimi ni umeitisha taxi, wakikuona huwa reaction yao huwa ni gani?
mteja akiitisha teksi halafu apate ni mwanamke, wengine huwa hawaamini, hupiga simu kwanza kuuliza, Farida ni wewe waja kunichukua ama ni nani? Maanake wajua pale ukiitisha teksi itakuletea picha yangu na itakuletea maybe my ratings zangu. Sasa watu wengi huwa hawaamini kama ni mimi ndo naenda kuwachukua. Lakini nikifika mi hufurahia, 99% huwa wanafurahia sana mimi kuwabeba. Wakati nilipoamua kufanya hii kazi, sikuwa na mtu ambaye ningemuuliza ruhusa ama nini. Lakini mamangu alipokuja kusikia ya kwamba mimi nafanya kazi ya teksi, kitu muhimu aliniambia ni dua, na niombea dua niweze kupata halali ambapo kwamba si haramu, nifanye kazi nikijua niko na watoto. Kwa hivyo kila mtu ambaye mwenye ananijua alipoona anafanya hii kazi, kila mtu alifurahikia na at least kunipatia changamoto, wengine kunipatia paka wateja. Siwezi nikasema zaidi, isipokuwa kuna wale ambao watanipromote kwa kazi yangu, wataniita niwapeleke sehemu fulani wanilipe. Lakini sana sana dunia sasa kila mtu ni kujisaidia, ama ni aje? Kila mtu ni kujisaidia.
Saidia.
Huwezi ukajiwekea tegemeo lako lote likuwe tu kwa familia yako akusaidie. Maadamu Allah amekupatia uwezo, mkono, mguu, macho, hauwezi ukategemea mtu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu na nguvu zako. Unaomba Allah akupatie tu nguvu uweze kujisimamia na kusimamia wanini watoto wako.
Japokuwa saa zingine labda umechoka, kitu Gani ambacho kinakupelekea wewe uendelee kuchapa kazi? Ni motisha gani inakupelekea?
Changamoto kubwa sana ni watoto wangu. Yale niliyoyapitia singependa kuona watoto wangu wakiyapitia. Na pia watoto wangu singependa kuona wanatamani maisha ambayo hawayawezi. Sasa mimi huamka at least kuwapatia ile muhimu kwa maisha yao kama chakula nini. So kila asubuhi nikiamka ama kila jioni nikiona watoto wangu wakilala, najua watoto wangu kesho wanahitaji kitu fulani ama muda fulani watahitaji kitu fulani. Sasa hata saa zingine nikiwa mgonjwa huwa navumilia tu, yani ile kujikaza nitoke niweze kupata lishe ya watoto wangu. Tuna kikundi ya kina mama ambapo kwamba hiyo kikundi tulianza kitambo, tulianza miaka miwili iliyopita, lakini ni kama tu WhatsApp group. Lakini kwa sasa tuko katika mikakati ya kuiregister, at least tujulikane ya kwamba kuna wanawake ambao wanaendesha gari. Hasa saizi tuko Waislamu watatu, wale ambao nawajua, tuko watatu, ambapo hao wawili walipata changamoto kutokana na nilipokuwa nimewekwa kwenye runinga. Wengine wakaona hapana, wacha pia wajaribu wajiunge na mimi. On which hiyo inanifurahisha sana. Wajua serikali siku hizi wamekuwa yani wakali, au maaskari unaona hapa. Siku hizi hakutaka ile kaa kitambo ati utahonga ama utafanya vipi. Siku hizi akikushika wanakupeleka tu ndani. Na ni vitu tu ndogo ndogo ambazo si udharau. Yani ukiona tu ukiambiwa funga mshipi, hutaki kufunga mshipi, unaona kaa ni ambayo unabugudhiwa. Lakini sasa ile utaenda huko ndani ndio utajua vile serikali wanakuaga. Siku hizi mpaka wako na cash bail ama saa hiyo hiyo anakupa receipt mkutane kotini. So sana sana mi advise wateja wangu sana wakiingia tu kwenye gari wafunge mshipi. Pia accident inaweza tokea hapa mbele. Hauwezi ukajua. Si wenyewe tumejiachilia kwa Allah, Allah atulinde, atukinge, lakini pia kuepuka nayo ile kujistiri kama ambaye hiyo mshipi, kuchukua hizo mamawaidha za kuambiwa funga mshipi, tunaichukulia pia na umuhimu wake, kwa sababu unaweza pata accident kama umefunga mshipi hautaumia sana. Bila mshipi unaweza jipata umetoka nje ya hii windscreen, ambapo hasara ni kwako wewe, na ni kitu kidogo tu ambayo sisi huwa tunakataa, tunaipuuzia, yani tunaona haina umuhimu wowote. Sasa Rukia, wasikia kila asubuhi nikiamka hiyo saa 6 ya usiku, nikikosa request mimi huja nakaa hapa. Acha ni slow down uweze kuona risk, ambapo kila mtu husema ni mali risk sana. Lakini hapa mi hukaa, naweza kaa hata lisali moja bila kupata requests. Kisha nashukuru hii area sana sana, unajua ni middle class or business class people, utapata wengi wanaenda airport. Sasa nikiweka destination yangu airport, huwaga napata request huku mpaka huku chini Kileleshwa. Naweza pata request kutoka hapa. Alafu nachukua nakimbiza. Na watoto wangu wasoma waenda hii barabara Dennis Pritt, wako pale St. George's. Biashara nyingi unikujia kutoka hapa. Ni kama pia app database yao huwa wamesave, naweza fanya kazi area sana. So utapata hata kama ni wakati wangu wa kufunga kazi, utapata napata request nyingi za kurudi upande hii on which iko karibu na nyumbani kwangu.
Farida, umeongelea mambo ya app na wakati ulijiunga vipi? Je, ilikuwa kazi ngumu kwako kuungana na walikusumbua kuungana na mambo ya app?
Kuingia kwa app wakati huo ilikuwa rahisi kwa sababu wao walikuwa wanahitaji madereva, haswa mwanamke ukienda haungekaa zaidi ya 48 hours bila kuwa activated. In fact nilipoenda Taxify niliactivatiwa saa hiyo hiyo. Uber nilipatiwa muda wa siku, waliniambia siku 7, lakini baada ya siku 2 mimi nilikuwa tayari niko kwa Uber.
Na je, huwa wanaangalia nini haswa? Je, ni ujuzi wako wa kuendesha gari ama wanaangalia gari lako?
Lazima ukuwe na mwanzo kiwewe kama dereva, manake katika applications kuna gari kukaguliwa kando na wewe dereva kukaguliwa kando. Sana wanaangalia experience yako, wanachukua certificate of good conduct, wanataka PSV insurance lazima ukuwe nayo, ile PSV ID lazima ukuwe nayo na driving license yako ndo waweze kukuchukua wakuingize training.
So kwetu sisi ilikuwa rahisi. Kwa gari siku hizi wanachukua kwanza gari vipya, hawataki gari nzee. Wanakuambia from 10, 2010, make ya 2010 and above ndio wanachukua. Kwa hivyo ilikuwa ngumu kwangu kuingia, isipokuwa saa hizi madriver wengi kuna ugumu fulani, maanake unajua watu wengi waliingia, hata wale ambao hawana experience. Lakini saa hizi ukijulikana tu umekosea, that's why umeona wameweka ratings kwa every app, wameweka ratings. So wakijua umekosa mali fulani ama umekosa heshima na rider yeyote, utapata wamekublock, wanakurudisha either training ama wakiona huna experience wanakutoa kabisa kwenye app. But pia na mimi kutoka nianze kuendesha hizi apps 2 years, watu huwa walikuwa hawanijui, wengi wamenijua through these apps. Sasa unaona at least from 10 I can get one regular client, on which nashukuru. Ndio inanisaidiaga kwa sababu moja, hakuna app itanikata hiyo commission yao ama nini, na huyu rider ambaye nitampata ni mtu anaelewa ile hardships zenye si tunapata kwa hii industry. So utapata mtu anakulipa even double of what you get from hii main apps. Mimi hiyo saa ambaye mi hutoka siogopi kama mwanamke, kwa sababu mimi hudeal either na mtu ambaye namjua kabisa amenipigia ama amenibook nampeleka mahali, ama na deal na applications. Applications, utapata majangili wengi hutumia applications labda kukuita tu, lakini ukifika utapata mtu anakuambia, "Ah, we enda offline, sisi tutakulipa pesa kadhaa." Hapo inakuwaga na doubts nyingi sana, lakini kama huna ile tamaa, unaamua kufanya tu ile yenye Allah amekuruzuku nayo, unaamua tuende na hiyo app. Maanake kitambo mtu akuwe amejiregister kwa hizi apps ni ngumu sana aweze kutekelezea labda maybe sexual harassment ama kukosea, kwa sababu anaohofia ile nini yake itaharibika. Changamoto kama dereva wa taksi saizi kazi ni duni sana, sio kama wakati ile tuliingia tulikuwa wachache. Saizi tuko wengi na kila siku unapata app mpya zinatengezwa, unapata madereva wengi wanaongezwa, watu wameongeza magari. Sasa inabidi wewe uanze kujipigania sasa, kujitafutia ule mteja wako, yani unyenyekee uweze kupata mteja wako ule ambaye utajua kila siku angaa utapata riziki yako kupitia kwake. Na pia kuna kwa apps zingine kuna wateja ambao huwa wanajua hizo apps haziwezi kuwadai ama kuwalipisha baada ya nini ya msafara. Utapata kama hao wenye tunawaita slay queens wakitoka asubuhi hivi kwa clubs, utapata mtu pengine anategemea boyfriend wake akulipie, amlipie hiyo taxi. Haya, mtaelewana vizuri. Ukifika ukimshukisha, we nipigie simu. Ukishukisha slay queen, unapata ukipiga simu unapata wako wateja, mtu ako mteja. Inabidi upambane sasa na slay queen, either mpigane, either upeleke police station, ama either uamue sasa hiyo ndo umeacha kaa sadaka. Lakini huwa inaudhi, maanake unaweza pata mtu amesafiri, amechukua muda wako mwingi na ameenda mbali zaidi ya 1,000, unashtukia umeachia tu mtu time yako, mafuta yako, ambapo ungepata at least mtu mzuri angekulipa hiyo wakati. So mimi kama mimi Farida, mimi nimeachia watu wengi na kuna ambao wenye niliwapeleka mpaka police station. Changamoto zingine ni wakati wa surge. Surge inamaanisha ya kwamba hakuna gari karibu, inatakikana at least unini huyo mtu akiitisha, kama rider akiitisha, anaweza itisha gari mali anaenda na 200, atashtukia analipa 600 ama 800. Inategemea na surge ilivyo, kwa sababu inaendaga na 1 times, 2 times or even 3 times 6, yategemea. So ukifika mahali ushukishe mteja mwenye haelewi surge ni nini, wewe waweza kutandikwa hapo vibaya sana. Kitambo yani aeleweshwe wa umepitia either matusi ama hata either umepitia pigo. Mi nishawahi pitia, Na mwenye alinipitiza nashukuru saizi ni rafiki yangu mkuu. Saizi mimi ndo narudi kumfundisha na yeye unipigia kwanza anauliza kuna saji ama hakuna saji, kwa sababu amekuwa nini customer wangu wa mara kwa mara. Kama siko mbali ndo akiitisha ataniuliza mapema kuna saji ama hakuna saji, hivyo. Sana sana mi naona mapenzi yangu, yani roho yangu yote iko kwa driving. But mi husema Allah akiweza kunifungulia niweze kuwa na fleet yangu, niweze kumanage magari zangu. Naweza pia penda sana kufanya catering kwa sababu mi catering mi hufanya, hata saizi mi hufanya nyumbani catering. Kama kuna ofisi wakiitisha snacks za ofisi mi hutengeza napeleka, sababu siwezi tegemea hii peke yake. Ushauri wangu kwa wamama, wasichana, walioachwa, wakaachika, ambao wako hapa nje wamekata tamaa, ile kitu naweza kuambia, kila mwanadamu amezaliwa na kipaji chake. Waweza kuwa maadamu huna kasoro yoyote, waweza fulia mtu, waweza fungua mali yako ya mboga, waweza fanya kama we ni dereva, waweza fanya hii kazi kama hii yangu. Usikate tamaa. Mwenyezi Mungu yuko na wewe mwenyewe, bidii yako itaweza kukufanya ujikimu kimaisha. Usiwe mtu wa saa yote kuomba nipatie nipatie na hauna kasoro yoyote. Naweza tu kuambia ile kipaji umepewa, hata kama hujajaliwa kusoma, ile kipaji umepewa, jitahidi naye na maisha yako itakuwa tu sawa. Pia ningependa kuambia what a man can do, a woman can do better.
Na mpenzi mtazamaji, ni kusisitiza tu vile Farida alivyosema hapo awali kuwa what a man can do, a woman can do better. Na hapa katika kipindi cha Kulichele Wanawake tunawaangazia wanawake mahiri ambao wamebobea katika sehemu tofauti tofauti ya kazi. Tunawaangazia wao na kazi zao na changamoto wanazozipitia na jinsi wanavyopambana na changamoto hizo. Usisahau kuwa hashtag marufuku kukata tamaa.